To tell her that I'm falling in love. And what she said, mama, it's too late for you to fall in love. Nimeshukuru sana kuona mahodari wote, lakini pia nimeshukuru zaidi, nimechukua nafasi hii kuipongeza Azania Bank kwa kuniona mimi katikati ya vijana wengi, wakasema Harmonize, uje ushereheshe siku hii. Kwa kweli mimi nashukuru. This is amazing. This is amazing. Azania Bank, this is amazing. Natambua kwa kiasi gani mfuko huu unaenda kuokoa maisha ya akina mama wengi sana mtaani na kuwanufaisha na kufanya timize malengo yetu, si ndio? Makofi one more time kwa Azania Benki jamani. Ooh, sasa fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. Fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. Makofi kwa mara ya mwisho, alafu tukae jamani. Naongea na mama, Azania Benki tunawapa masha. Naongea na wewe mwana mama hodari, jiunge nasi tukupe masha. Sasa fanikisha. Liwalo na liwe sikumiza mtu, kwela liwe sijangoja mtu.
Mheshimiwa Waziri, wakati kuna baadhi ya migogoro watu wanavutana kwa sababu ya matatizo ya uchumi. Unaweza kutuambia ni kwa asilimia ngapi watu wamekuwa wakivutana au kugombana kutokana na matatizo ya uchumi?
Kusema asilimia inaweza ikawa ni ngumu. Naweza kuchukulia kama Dar es Salaam walifanya ufuatiliaji kwa mwezi mmoja, walikuta kama ndoa 300 zimevunjika, walitoa takwimu zake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba migogoro sio lazima ndoa zivunjike. Unaweza kuwa mle ndani hakuna utulivu, watu wanaishi pamoja, na ndio maana tunasikia matukio mengi ya kutisha. Lakini ukirudi nyuma, pamoja na sababu zingine, unakuta sababu za kiuchumi. Sasa labda inaweza ikawa baba kiongozi wa familia ambaye labda ndio anashika uchumi anashindwa kukidhi mahitaji ya familia. Sasa lazima kutaibuka maneno, mama anataka, watoto wanataka, kulaumiana, mwishowe baba anapata stress, hapo inazuka vita. Kwa hiyo naamini kwamba kupungua kwa fursa za ukopeshaji kunawageukia wanaume na kuwa Za mwenendo wa kiuchumi na zenyewe zinabadilika katika changamoto.